Kuwa na Yesu.
That the joy to have in Jesus.
Bwana, hata pasta anayeongea hapa, huyu jamaa alikuwa ni mwizi Tandale, alikosa kuchomwa na mapira.
Even the Jesus.
Hebu hapo shuhuda wako.
Unajua watu wanaweza kuwa wanatuangalia hivi lakini hawajui. Mimi mwaka 2008 nitaka kupigwa moto pale Tandale Uzuri kwa sababu ya maisha ya wizi. Na rafiki yangu mmoja mpaka leo bado yuko jela, kafungwa maisha kwa sababu ya kazi ya wizi ambayo tulikuwa tunafanya naye. Lakini nataka niwaambie Yesu anaokoa. Mimi nimelala nje sana Kariakoo. Ndio maana unaweza kuwa mnaniona nahubiri sana pale Shimoni usiku. Usione nahubiri, mimi pale ni maskani. Mimi nimelelewa pale. Wale watu wamenipokea, wakina Ndau wale wamenipokea mjini hapa. Kwa nimelalia sana boksi, nimelalia sana vyumba vya 2000 mbili Jangwani pale Baghdadi. Kula sana msuba sana, nishachanganyikiwa na maisha hapa mjini, paisha nichanganya. Lakini nikakutana na Yesu. Siku moja niko pale DDC, nikakutana na Yesu, kijana mmoja anaitwa Evaristi Maziku. Evaristi Maziku alinihubiria Injili. Akaniambia, kijana, Yesu anakupenda. Rafiki yangu, Yesu ni mzuri. Acha kujikatia tamaa. Mimi wazazi wangu walinikatia tamaa. Mama yangu alikuwa mfanyabiashara wa kupeleka, unajua kule kwetu biashara kubwa ni kupata mafuta ya mise. Unajua mafuta ya mise ya kutengeneza sambusa za nani, sabuni za ngwanji. Kule kwetu na baba yangu alikuwa ni mwajiriwa serikalini. Kwa hiyo sijazaliwa kwenye familia kama maskini kivile, nimezaliwa kwenye familia kenye uwezo, lakini mimi nilimtesa sana mama yangu kwenye ndoa yake kwa sababu ya wizi wangu. Maana nilikuwa msuma. Kwa hiyo ikafikia stage mpaka baba akaongeza mke mwingine kwa sababu ya tabia za wizi wangu. Lakini nataka niwaambie Yesu anaokoa.
Jesus is saved.
Yesu anabadilisha.
Jesus, he changed.
Na hii ndiyo nguvu iliyoko ndani ya Yesu.
And that is the power that is in Jesus.
Kwamba ukiingia ndani ya Yesu, maisha yako yanakuwa mapya.
So the moment that you get in Jesus, your life has become new.
Acha mashaka.
Stop doubt.
Acha kujikatia tamaa.
Stop giving for yourself.
Acha kujiona ufai.
Stop to see as you're not proper.
Acha kujiona ustahili.
Stop see as you're not deserved.
Yesu anakuhitaji.
Jesus is needs you.
Kimbilia kwa Yesu.
Running to Jesus.
Nimekupa ushuhuda.
I have given you a testimony.
Huyo alikuwa mtoto wa mchungaji.
He was a son of pastor.
Baba yake alikuwa ni mchungaji.
His father was a pastor.
Lakini alikuwa ameshikiliwa na bange.
But he was He was holding with the cigarettes.
Alikuwa ameshikiliwa na sigara. Lakini alipopata Yesu, bangi, kiu ya bangi iliondoka ndani yake.
But the moment was Jesus, and the feet of bang, he was get out from him.
Nimekwambia hata mimi hapa.
I tell even me.
Hata mimi unaniona hapa.
Even you can see me.
Mama yangu alikuwa ni mtu wa kanisani.
My mother, he was a man.
Kuna watu mko hapa.
There is a people here.
Unasema mimi ni wa dhehebu fulani.
You say, I'm the certain religious.
Unasema mimi ni wa dini fulani.
I'm the certain religious.
Lakini bado maovu yamekushikilia.
But still will hold the evil things.
Huwezi ukatoka kwenye hayo maovu usipomkubali Yesu.
You cannot get out from that evil if not agree Jesus.
Huwezi ukatoka kwenye nguvu ya dhambi usipomkubali Yesu.
You cannot get out from the power of sin if not
Mpokee Yesu akutoe kwenye nguvu ya dhambi.
agree Jesus or receiving Jesus to take out from the power of sin.
Muamini Yesu akupokea, akupe msaada.
Believe in Jesus so that he may give you help.
Yesu ni nguvu.
Jesus is a power.
Ndio maana Biblia inasema
And that's what the Bible